Sasa umeenda kushikana na Ruto. Na wacha nikuambie Raila, we mwenyewe umeenda kushikana na Ruto. We mwenyewe umeona kama watu wetu sisi tunaumia. Sisi tumeumia na maisha. We mwenyewe umeshanunuliwa, umeshaenda. Umeshaenda kwa chama ya Ruto. Sasa mimi sijui sisi tumebaki kama mayatima. Sisi saa hii tumebaki kama masaa hii tuna hata vile tunaweza kuonga kama we mwenyewe unatetea wana Kenya na ndio hii umeshaenda. We mwenyewe Raila Amolo Odinga, we ndio unateteanga wana Kenya. Saa hii sisi tuna mtetezi mwenye atatuteteza. Saa hii tuna mtetezi. Saa hii hata tuwezi kuweka akili kwa roho yako juu sisi mwenyewe tulikuwa tunaongea, tunafikiria akili yako we mwenyewe ulikuwa unatudanganya. Ati unataka kutoka utembee uone penye watu wenyewe utembee kwa Kenya mzima. Uone kama watu watakwambia yes ama no. Na we mwenyewe ndio hii umeshaungana na Raila na Samoei Ruto. Sasa sisi mambo yako sisi tujui. Wewe fanya tu kazi, fanya kazi ukijua wewe na Samoei Ruto mnaenda nyumbani. Fanya tu kazi ukijua wewe na Samoei Ruto 2027 nyinyi mnaenda nyumbani. Juu sasa sisi tumeongea. Sisi tulikuwa tunafikiria wewe utatutetea kama wana Kenya, utatusimama na wana Kenya, na ndio hii wewe mwenyewe umebeba mguu yako umekimbia umeenda. Sasa tujui tuna mtetezi. Saa hii tuna mtetezi mwenye atatutetea. Sasa wewe mwenyewe beba mzigo yako ukijua ukae hapo 2027 uende nyumbani. Juu sasa sisi tuna malekeo. Sisi wewe tulikuwa tunafikiria wewe ndio utatutetea kama wana Kenya, utatusimama na sisi. Sasa saa hii sisi ni kama mayatima. Saa hii sisi ni mayatima juu wewe mwenyewe umetuacha umeenda kuungana na Samoei Ruto. Sasa sisi tumebaki kama mayatima. Sisi saa hii tumebaki, wewe saa hii tu yuko. Na wacha nikwambie, sisi tuko na simba watatu. Sisi tuko na simba. Tuko na simba, tuko na Babu Owino. Tuko na Babu Owino, tuko na huyu nani Katembea. Tuko na huyu nani? Huyu baba mwenye anatusaidianga sana huyu. Huyu baba mwenye anateteanga wana Kenya, huyu Sifuna. Tuko na mpaka Sifuna. Hao wenyewe ndio tutapea kiongozi. Hao wakina Sifuna, wakina Babu Owino, wakina Sifuna, wakina Katembea. Hawa sasa ndio viongozi tuko nayo. Hawa ndio viongozi tutajua tutapea kura. Hawa ndio viongozi wakina Babu Owino na Sifuna na Katembea. Hawa ndio tunajua na huyu Mkisii huyo. Huyu Matiang'i. Hawa ndio tutajua, hawa ndio viongozi tutajua kesho. Sasa wewe ujue ufanye kazi, wewe Raila Amolo Odinga fanya kazi ukijua wewe na huyo Ruto wako mnaenda nyumbani. Juu sasa sisi tutakuwa bati wewe mwenyewe unaenda hapo unanunuliwa unaenda. Sisi mambo yako tumetoka. Hata jana mimi mwenyewe sikulala. Usiku sijalala nikifikiria mumeungana na huyu mwizi. Mimi sijalala. Nikifikiria nyinyi mumeungana na huyu mwizi. Mimi sijalala. Sijalala juu mimi naona kama saa hii sisi ni mayatima. Tumebaki kama mayatima, hakuna mtu mwenye atatutetea. Sasa wewe ukae ukijua nyinyi na Samoei Ruto mnaenda nyumbani. Sisi tuko na Simba, tuko na Babu Owino, tuko na Sifuna, tuko na Katembea. Hao ndio tutapea viongozi. Hawa ndio 2027. Hawa ndio 2027, hawa ndio tutapea viongozi. Sasa wewe enda nyumbani Raila Amolo Odinga. Sasa mambo yako kuisha. Sasa mambo yako kuisha. Juu sasa sisi hakuna mtu mwenye atatutetea. Sisi tuna matetezi. Sisi tumebaki kama mayatima. Saa hii tunauzwa. Tunauliwa. Tunauliwa kuolela holela. Saa hii tunaumia. Sasa sisi hakuna mtetezi mwenye atatutetea. Wewe enda nyumbani Raila Amolo, hakuna kitu naweza kutusaidia sisi kama wana Kenya. Na sisi tulikuwa tunategemea maoni yetu ilikuwa kwako. Maoni yetu na akili yetu ilikuwa kwako. Wewe ndio unaweza kutetea wana Kenya. Wewe ndio unaweza kusimama na huu jangili. Wewe ndio unaweza kusimama na huu uporaji. Wewe ndio unasimama na huu mkora. Sasa kama wewe mwenyewe umeenda, wewe ndio umesimama na huu uporaji, huyu mkora, huyu muuaji. Sasa kama wewe mwenyewe umeenda, sisi tutabaki na nani? Sisi tutabaki na Mungu. Sisi saa hii tutabaki na Mungu juu hakuna mtetezi. Sisi tutabaki na Mungu, hakuna mtu mwenye atatusaidia na hakuna mtu mwenye atasimama na sisi. Sisi tumebaki kama mayatima. Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, nani alikuwa anakuambia uende ungane na huyu mwizi, ungane na huyu mkora, ungane na mtu mwenye hana huruma na sisi? Sasa sisi mwenyewe tumebaki kama mayatima. Wana Kenya, wana Kenya, tujue sasa saa hii sisi mwenyewe tuombe Mungu, Mungu atupe viongozi. Mungu atupe viongozi mwenye atasimama na sisi. Kama Babu Owino atasimama president, sisi tutampea kura. Itakuwa Katembea, sisi tutampea kura. Ikuwa Sifuna, sisi tutapea kura. Ikuwa ni Matiang'i. Kwa watu wanne hawa wakuwaelewane ni nani atakuwa president.
Tutoe hawa wakora, tutoe hawa mwenye nyasi, mwenye wametunyanyasa hii Kenya. Wameshatupora mali yetu, wameshaua watoto wetu. Sasa sisi tuna uelekeo na watu, sisi tubaki na Mungu. Sisi tumebaki kama mayatima na tubaki na Mungu. Asanteni.
Sana kile ambacho Raila Amolo Odinga alifanya jana. Mimi napongeza zaidi. Sasa nasikia kama niko na amani. Tulisherehekea hapa na tunazidi kusherehekea hii weekend yote, na kesho tunamalizia kwa kusherehekea na tutasherehekea zaidi na zaidi kwa yale ambao Raila Amolo Odinga umefanya.
Baba,
Baba, ukiungana hivyo tunaona mwelekeo. Tulikuwa tumekaa kama wayatima vile mwanadada amesema hapa, lakini sasa tumeona sasa tuko ndani ya serikali na tunaona mambo yetu yatazungumziwa, mambo yetu ya health, ya matibabu, mambo yetu ya kikazi, mambo yetu ya pesa kwa vijana, mambo yetu na mambo mengine yale zaidi kupitia chakula na vile tunaweza kusaidika katika uchumi wa Kenya hii. Hiyo ni mambo ambayo ndio inazidi inaenda inamaliza ukabila yote ambayo iko Kenya hii. Tumepiga kelele zaidi juu baba hukuwa karibu. Tumepiga kelele juu tulikuwa peke yetu. Sasa tumefurahi zaidi. Tunasema si vile umeshikana na Ruto. Sasa ndo mnaanza sasa serikali. Wachana na hii miaka yenye imepita, hiyo si miaka ya kelele, hiyo ni bure. Nataka muanze sasa. Vile mmeanza hivi ndo tunaanza kuhesabu mwaka wenyu wa kwanza, tukienda wa pili, juu tunaona progressive mkiwa pamoja. Asante sana UDA, ODM, Pact. Mimi nimesikia vizuri zaidi, na tunaomba hivi, tutawaombea sisi wanabunge wote, oye, tutawaombea ili serikali isimame na mashughuli zote zikuwe sawa, idara zote, na wale ambao walikuwa wanakataa kazi.
We kabisa.
Mara mingi nimekuwa nikisema wale ma ministers wenye hawakuwa competent watolewe waende nyumbani, watafute wale ambao wako competent wakuja wasaidie serikali ya Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, ndio Kenya isimame. Tunawahitaji. Mama mzee pale amelia, anasema ni siku gani Kenya tutasimama vizuri? Ule kijana amelia, ule mzee amelia, ule kijana wa shule amelia, na sasa saa hii wamefurahi, wamepata mwelekeo. Tulisherehekea. Asanteni sana Baba Raila Amolo Odinga na Ruto mheshimiwa. Mimi kitu nasema saa hii namba zangu ni 0717 051 685, 0717 051 685. Aki munisaidie na mimi pia niingie kwa serikali, hata mimi natamani kuingia kwa serikali. Asanteni sana, tuingieni kwa serikali wote juu kwa sababu matunda iko na mazuri iko na tunaenda kuyapata. Miaka sasa tunaanza kuhesabu mwaka wa kwanza. Asanteni sana, haleluya.
Sisi tumeingia serikali, serikali ambaye hako for the day lazima uingie ndio upate chakula. Nikasema sisi tumeingia serikali, na wenzetu wengine walinipiga wakaniambia ati wewe umetusaliti nini saa hii, na nilisema baba anakuja saa hii, ameingia. Sasa mimi naomba wenzetu wa ODM tuungane na wana UDA tuendeshe hii serikali kwa njia ya haki. Na mimi ninaomba baba wakikaa na Ruto watutengenezee mambo ya SHA. Tunaenda hospitali hii kitu na linda mama irudi. Hii kitu haifanyi kazi. Hii kitu ifanye kazi, watu wetu watibiwe. Namba 2, kuna kitu inafanyika wewe. Kuna kitu inafanyika kwa hizi mahospitali. Mtu ni mgonjwa, hawezi, anaelezwa lazima urejista kwanza kwa saa. Mimi naomba serikali kwanza tibu hiyo mtu apone, ndio mwambie sasa register na umeshamtibu. Na uweze ambia mtu register kwanza ndio umtibu. Hiyo inamaanisha huna haja na maisha ya raia.
Kabisa.
Hiyo ndio kitu muhimu. Namba 2, tunaomba Raila na Ruto vile mmeungana, muturudishie maisha iwe sawa na education vile imeharibika itengenezwe. Nimeona jana kwa simu Kuna law wabunge walipitisha, ni kama wanataka kuongeza fees. Tengenezeni uchumi kwanza.
Gani hiyo wanataka kuongeza?
Niliona walitengeneza law ya kuongeza fees. Ninaomba hiyo kitu isifanyike, rais usisaini hiyo kitu, ndio hili tuiwe na uchumi bora, ndio tufanye nini we
Wewe nyamazeni hapo.
wanabunge. So mimi nimeomba wenzetu wa ODM, wale wengine walitoroka chama zingine, tukue pamoja vile hiyo viongozi wetu wamekuwa nini pamoja. Mimi sina mengi, na ninatangaza kama bunge la wananchi ya Nakuru, naomba viongozi wote wale wanataka viti, wale wanataka nini, ukiwa unataka kitu, nafikiri hii bunge ndiyo yetu. Mambo ya kuitana kwa mahoteli muachane naye, kuja katika bunge.
Kabisa wakuje hapa. Si kutumia na mabloka wamwambiwe.
Hawa ndio watu. Kuna wawili watatu, na saa ile utawaambia sasa uniletee watu, hawataleta.
Ndio.
Kuja kwa bunge, watu wakuone, uuze sera zako, ndio tukutambue kama mwenye anataka vitu.
Waambiwe.
Asanteni sana.
Wasitumie
Let me thank the NADCO report. Under that NADCO report agreement, the Article 6 of that agreement is very good if we can implement it. If we can implement it as the NADCO report says, then the Bunge la Wananchi will be one of the most place where people will come and say their grievances. And I want to tell this to the Honorable Speaker of the National Assembly. We as Bunge la Wananchi fraternity, we will come up with idea and we will write for you a letter. We want the compensation to our people who died and Financial Bill 2022 to 2023 general election, Financial Bill 2024 to 2025 general election, general financial bill. Watu wetu walikufa wengi sana,
kabisa.
na tunaenda kukuandikia report. Tunataka watu wetu pia wapewe cheo katika watu wetu wenye wako hapa kwa bunge la wananchi pia wakuwe recognized from county government to national government.
Kabisa. Si ndio? Kabisa.
Hawa watu ndo wamepigania nchi mpaka ikafika kiwango hiki. That's why I want to thank Raila Amolo Odinga kukumbuka People's Assembly mahali alitoka, na akasema hawa People's Assembly lazima wapewe kipawa cha mbele ionekane. What I want to tell Kenyans also, hii ndo Kenya yetu na tuwezi acha Kenya yetu iharibike. That's why we are supporting the handshake between Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto, because inafikanga wakati ambayo mtu anasema now I want to build my own country. This is our own country. Kwa wale watu wengine wenye wanasema Kenya ichomeke, tunataka kuambia kumbafu nyinyi, because hakuna vile mnaweza sema Kenya ichomeke. Kenya ikichomeka sio kwamba Ruto atateseka. Kenya ikichomeka sio kwamba Raila Amolo Odinga atateseka. Raila Odinga ako na capacity ya kukula Europe na kukuja kulala Kenya. Ako na capacity ya kukula Kenya na kuenda kulala South Africa. Lakini sisi kama wananchi wanyonge, wananchi wenye wanalala njaa, Kenya ikichomeka itachomeka na sisi wenyewe ndo tutateseka. That's why I'm supporting this. And what I want to tell Kenyans, there will be no a single day where Kenyans will fight because of election. There will be no a single day where there will be a fight between tribal because of election. I'm demanding now the President of Republic of Kenya, kwa zile vitu zenye baba alisema jana, we want them to implement it with immediate effect. We want them to be implemented with immediate effect. Tunataka kuona by next year bei ya unga imerudi chini. Tunataka kuona by next week mafuta imerudi chini. Tunataka kuona next week SHA imeanza kufanya kazi vilivyo. Tunataka kuona by next week Vitu zote zenye Wakenya wanalilia zimeanza kufanya kazi. Now President William Ruto, you must know it is now the right time to do job.
Ni sani komu
Hii ndo wakati ya kufanya kazi. Mambo ya kusimama juu ya gari kusema kutaja mabarabara yenye una master kwa kichwa, achana nayo.
ya uongo kabisa,
Mambo ya kusema sijui Tororo wapi wapi, achana nayo.
wachana nayo.
Tunataka sasa upange kazi vilivyo. Tunataka sasa ufanye kazi vile inatakikana.
Toka
Tunataka ufanye kazi vile inatakikana, because hii mambo yako ulikuwa unadanganya nao ule wa Munyoro, nao umepata watu wenye wako generous, umepata watu wenye wako na akili, because sisi hatuwezi danganywa.
yote,
Sisi hatuwezi danganywa. Hata kama tuko na wewe kwa ndoa moja, ukitudanganya, we have the right to walk out.
mwambie toka kwa kiti wewe,
Ukienda pale Kisumu uanze kutaja mambo ya sijui barabara ya kuenda sijui Bondo wapi, takataka zote hizo tutaki. Tunataka hizo vitu zote zikuwe implemented, na kitu yoyote ambayo unasema lazima ifanyike. Rais William Ruto, saizi uko na mtu ambaye ako na akili, and we hope baba atatengeneza uchumi ya Kenya.
ni sani komu.
We hope baba atatengeneza mambo zote zenye zinasumbua wananchi. Thank you very much. I wish you all well. Kwa
Nyamazeni hapo
wale wenzetu wenye wanapigania kiti cha urais mara deputy president, tunawatakia kila laheri kwa bunge la wananchi. But I as Nyando, it is now the right time to leave the stage. I leave the stage without war. I leave the stage peacefully. Thank you very much.
Tukiangalia vile hii serikali ilikuwa inatukandamiza, alafu tuangalie ile coalition agreement.
kabisa,
Kwa hii coalition agreement kama inaweza kuwa implemented yote, basi sisi wananchi tutakuwa na nguvu, na sisi wananchi zile kilio yenye tumekuwa tukilia kila wakati tunaona kama itakuwa imepunguka.
ni sani komu
Lakini swali yenye Wakenya wanajiuliza ni moja.
kabisa.
Je, Ruto atakubali kuimplement zile coalition agreement zote zile zenye baba ameweka pale? Alafu ya pili, kitu yenye imenifurahisha ni kwamba vile Wakenya walikuwa wanafikiria ati labda baba anaenda kuweka coalition agreement na Ruto ya kwamba atamsupport 2027, hiyo haiko pale. Kwa hivyo bado tu kama vile Wakenya, kama mimi ni Mkenya na wale wengine, ile plani yetu ya kutoa Ruto 2027 bado iko tu, kwa sababu bado tunajua na tuko na hakika ya kwamba ile kazi yenye baba anaenda kufanya for the next 2 years yenye zimebaki itafanya Wakenya watampigia kura kwa wingi ile yenye ijayoonekana, kwa sababu tumekuwa na shida na hii government.
Si ndio? Tumtoe, tumuondoe, tumuondoe.
Na ile tu yenye leo mimi ninasema, baba, leo mimi ninakuongeleza kama babangu, na wewe nikiongea hata ni lazima sauti yangu nirudishe chini, kwa sababu ile heshima yenye tumekupea wewe ni baba ya kila mtu, vile imesemekana, na tunasema under your leadership, kwa sababu jana niliangalia hiyo nini hiyo speech sana, na kuna vitu mingi sana jana nilisoma. Niliangalia hii nini yako yenye ulikuwa unaongea na ile ya Ruto ilikuwa inafanana, lakini ya Kindiki ilikuwa tu kama ni ya pastor ule mwenye anahubiri kwa kanisa. Ni kumaanisha ya kwamba wewe ni co-president kama William Arap Ruto, na tunakuuliza kwa sababu hii government ndiye aliua watoto wetu. Hii government ndiye waliua wale watoto walitoka kwa manyumba zao wakienda kuandamana, na hao watoto hawakukuwa na tia yoyote, hao watoto hawakukuwa na silaha, hao watoto hawakubeba kitu yoyote ya vita, na hao watoto walichapwa risasi, wengine ubongo ilimwagiwa kwa barabara, wengine mpaka saa hii bado wako kwa nini, wengine mpaka saa hii bado wako kwa abductors.
We nyamazeni, nyamazeni hapo, naongea hapa
Hakikisha ya kwamba hawa watu wote, hawa vijana wote wale walikufa wawe compensated, na wale wenye bado wako ndani wawachiliwe.
kabisa.
Na wewe Ruto ujisafishe saa hii, ujisafishe kwa sababu ni kama Wakenya wamekupea time.
Na wewe Ruto unaongeleshwa, ni sani kwa toka kwa kiti wewe,
For the next 2 years we will judge you, lakini bado tujakusamee kwa zile dhambi zote zenye ulifanya, kwa sababu zile vitu zenye ulifanya ni unforgivable according to the Bible.
si ndio? Ya kuona watoto wetu, mwambie tutamsamea hata fatifani hapa, hakuna, si ndio?
Hakuna dhambi kubwa kama kuua, na tunasema ya kwamba hao watoto wote, ingawa maisha Hatuwezi tukalinganisha na pesa, lakini tunakuambia compensate wale wote wenye government yako waliua, na wale maskari yenye waliua au watoto wetu wote wastakiwa na wafungwe, kwa sababu maskari ni lazima wajue ya kwamba hii bunduki yenye wako naye sio ati wako naye ili waue naye innocent people kama sisi.
Ndio. Mwambie, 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 mwambie. Ati ni ya hii Kenya
Hiyo bunduki ni kulinda Wakenya kwa hatari, lakini sio kuua mwananchi wa Kenya ule mwenye anatia.
kwa haki,
Mimi kwangu ni hiyo tu.
Tuliona Raila Amolo Odinga alikuja Kisii na tulikuwa tunafikiria Raila Amolo Odinga angetembea Kenya mzima, kila kaunti aambie wananchi na wananchi wamwambie chenye wanataka.
kila kaunti, kila mahali, ndio. Ndiye
Wananchi hawakuambia muungane na Ruto. Kila watu nasikia wanakusifu, wanaongea.
kabisa, hatukumwambia
Mimi nasema hivi, Wakisii ni kama mmechanganyikiwa. Raila Amolo Odinga mumekaa na baba sana sana, Simba Arati umekufa na Raila Amolo Odinga, lakini wakati Raila Amolo Odinga alichagua wale ma siasi alichagua Wajaluo peke yake na kabila zingine.
anaweza kuungana aje na huyu
Hakuna Mkisii niliona hapo hata mmoja.
pia yeye ajue
Na wewe Simba Arati unadanganywa kama Mkisii ati umetoka Nyanza na hakuna hata Mkisii mmoja alichaguliwa. Hata kwa hii serikali ya William Ruto ni Mkisii mmoja ambaye ni education ambaye ni Ogamba.
ni komo
Hiyo moja hata kwa sheria inasemekana lazima kila kabila ichaguliwe kwa serikali.
chaguliwe
Lakini nyinyi wa Kisii tunakufa miaka yote kwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga saa zingine anatuacha kwa mataa. Na saa hizi akikuja huko tunampigia makofi. Huyo mzee tunamheshimu, tunamsifu, tunasema anatosa.
naenda yako
Lakini ikifika upande wa Wakisii, Mkisii akisimama anasema huyo Mkisii ako na kura ngapi? Kwani hizo kura sasa zilikuwa tunakupigia, hiyo sio kura ama ilikuwa ni nini? Hiyo sio kura, hata ikiwa ni kidogo ndio singekufanya kuwe rais. Raila Amolo Odinga, ngoja nikwambie, tumetoka na wewe Nyanza.
ameungana na huyo mtu
Na vile mimi naona watu wako vile wanaongea vibaya sana. Mpaka wananikasirisha roho yangu. Ifai hata kidogo. Vile tumetoka na wewe, tumekufa na wewe. Hakuna wakati wa Kisii tumewahi piga kura nje, ama tupigie mtu mwingine. Tunajua wewe ni kama baba yetu, wewe ni kama ndugu yetu. Lakini ikifika ni wakati wa Mkisii unaruka. Hata ninakumbuka wakati wa Nyachae, hiyo wakati uliruka ukasupport Kibaki, ambapo Wakikuyu hawajawahi simama na wewe. Wakati ulisupport Kibaki, Kibaki alikuruka, na wakati alipeana kisu hata hakukuwa anakuangalia hata kidogo. Lakini ikifika upande wa Mkisii, amu hutaki kusupport Mkisii. Kwani sisi wa Kisii sisi ni nini tuko na nyinyi? Na sisi tumetoka na nyinyi Nyanza. Mimi siwezi kukusiba hata kidogo. Kama ungechagua hata wa Kisii, siasi wale ambao ulichagua, ungechagua hata siasi hata wawili wakuwe ni wa Kisii, ndio tuseme tumetoka na nyinyi Nyanza.
mbiwe
Hiyo Raila Amolo Odinga, mimi nakwambia kama Mkisii, hiyo sio haki. Hiyo sio haki.
oh, kanya toke hapo,
Hiyo mimi nakwambia kwa ukweli na free. Mimi nakwambia for free.
atoke kwa UDA,
Vile tumetoka na wewe Nyanza. Na Wakisii mumeona chenye mnaendelea kufanyiwa, na sisi tumekaa nyuma ya baba hiyo miaka yote, na baba na tuturumu.
atoke kwa UDA.
Hiyo ni kitu mbaya, ni jambo mbaya sana. Na mimi nakasirika kama Mkisii. Raila anakuja anadanganya, anaenda huko Kisumu, anatembea kaunti sijui mbili, anakuja huko Kisii anaongea ati sasa kama sisi tulisema usiungane na William Ruto, hatutaki serikali ya William Ruto. William Ruto watoto wamekufa akiwa kwa hiyo kiti. Hiyo hatutaki hata kidogo. Watoto kama wamekufa na unaungana nao na William Ruto, sasa tutakuamini namna gani?
Ambambiwe mbiwe
Ukisimama tuseme kama ni 2027, tutakuamini namna gani? Kama wewe unaungana na William Ruto ambapo hatukuwa nataka muungane na yeye. Hata Kenya mzima walikuwa nakataa. Watu, kila mtu alikuwa anakataa. Hata wakale wenyewe sasa hivi wanalalamika. Kuna wakale wanalalamika. Wachache ndio mimi nasikia wanakusifu, wakale wachache ndio wanakusifu. Lakini wengi, kuna kijana mmoja nilibeba kutoka Kericho mpaka Toto. Jamaa alilia akasema kama ni hivi Ruto anatufanyia, avatari hatuwezi muita mtu wetu, hatuwezi mrudiza.
woknidhani komo
Avatari tuchague kiongozi mwingine. Raila Amolo Odinga, Kalonzo ndio huyo mnamuita watermelon, ati amewafanyia nini?
maviongozi tuko nayo.
Kama Kalonzo alikupea kura mingi wakati mlikuwa na Martha Karua, ulipata kura ngapi? Hakuna kura ulipata, lakini Kalonzo alikupea kura mingi, baadaye mnaanza kumtupa, mnasema ni watermelon. Sasa mtu anakuletea kura mingi, Na hukumpea kiti ambaye inafaa, eh? Wewe ulimuweka kando ukaweka Martha Karua. Martha Karua hakuna kura alikuletea. Wacha niwaambie Wakenya wenzangu, tusilalie masikio kwa sababu hii serikali ni Raila mwenyewe alienda kwa hiyo serikali. Sasa kuna hao watu ambao tumetoka na wao Nyanza, wengine unapata mtu amelala njaa, sisi tunasaidiana hapa. Mtu akiwa na shida, mimi ndio namsaidia ama na mwingine. Hakuna kitu Raila anakuja aenda kukusaidia. Hakuna kitu ule mkubwa anaenda kukusaidia. Kitu ni kusema ati Raila wetu ameingia kwa hiyo kiti, anaenda kufaidika binafsi. Hakuna, ni tumbo yake anapeleka huko na familia yake. Hakuna siku ni nani anaweza niambia ati Raila amemtumia pesa? Eh? Hata huyu mtoto Raila Amolo Odinga, wacha nikwambie, hata huyo mtoto alikufia hapa kwa Gembag. Huyo kijana anaitwa Brian. Mama yake analia usiku na mchana. Kama wewe ni kiongozi wa ukweli, kwa nini huwezi pigania huyo kijana apatikane, mama yake aende kumzika? Ati unatuambia ati umeungana na serikali. Hiyo ni jambo mbaya, Raila Amolo Odinga.
Huyo nani Brian
Watu wako waliuliwa, hata yule kijana mwenye aliuliwa huko Moro. Huyo kijana aliuliwa Moro, haki ingefaa kuonekana, lakini huyo kijana aliuliwa kama umbwa, alienda akazikwa. Hiyo mambo ikasolvika. Na serikali mnatuambia ati serikali kuungana na serikali. Serikali inasaidia, itasaidia na nini? Hakuna kitu serikali inasaidia. Kama sisi wananchi wa Kenya hatuwezi kukua kitu kimoja, tuchague kiongozi ambaye anasaidia Wakenya. Mkianza kusema fulani na sasa, hao watu wametukura miaka mingi, wanatufanyia, wanatudhulumu miaka mingi, na mna afadhali mchague viongozi ambao hawajawahi onekana toka serikali, wale ambao hawajui ukora, wale ambao hawafanyi ufisadi. Tuchague viongozi ambao ni wapya, sio wale wa zamani, eh? Sio wale wa zamani wenye tumezoea. Wale wa zamani wanatutumia kama matishu, wanatutumia kama toilet paper. Asante sana Wakenya wenzangu, nimekasirika sana. Mungu na Mungu.
Ya tu ya muda. Kwa hivyo naomba Wakenya wale ambao wanakosoa hiyo handshake ya Raila na Ruto, ambao wanaikosoa ama wengine wanasherehekea, they hold their horses because we have only 2 years to come. Tumebakisha tu miaka 2. Hii ni siasa. Raila aliingia ndani kusaidia sisi, mambo ya SHA iko na shida, vijana hawana kazi, vijana wengi ambao wanatanganya kuna kazi Katari, wengine wanaenda nini.
Miaka 2 waende. Tuko na wavijana wa kusimama, tuko na Sifuna, tuko na Babu Owino.
Sasa kwa hivyo hii ni kitu ambayo ni ya muda, lakini wakae wakielewa, tayari Wakenya wanajua hawa vijana wote wanakaa hapa Bunge la Wananchi, hawa ni vijana wengi sana, si eti ni kazi ambayo wamekosa, yaani ni kazi ambayo wametoroka, ni kazi hawana. Kenya tayari imeshaamua kiongozi yao anaitwa Fred Matiang'i. Sasa Raila Amolo Odinga, tumekushukuru kwa sababu tulikuwa tulemewa na mzigo. Manake hii mambo ya SHA ilikuwa imetulemea sisi. Tunajua kwamba ukiingia pale ndani utatusaidia. As our Prime Minister ambaye ni baba yetu, Raila, tumeshukuru mahali umetutoa. Kama sio wewe hatungekuwa na freedom of speech. There's the way we are now speaking. Wakati wa Moi sasa tungekuwa tumekusanywa sote tumewekwa kwa jela, lakini kwa sababu ya wewe Raila Amolo Odinga umetupea hata freedom of speech. We have to recognize that. We have got development units ambao tuko na counties and what not. Tunakushukuru baba yetu. Kenya hii hakuna mtu ambaye amesaidia kama wewe, lakini baba yetu ukiingia pale ndani, vile umetembea Kenya, umezuru kaunti zote za Kenya, umesikia vile Wakenya wanakulilia mambo yote ambayo tumelilia, mambo ya unemployment, mambo ya health, mambo ya education, mambo yote umesikia. Tunakuambia ukiingia pale vile umeingia hivyo, please please, tunakuomba uingie pale ugeuze hii mambo yote ambao kwa hii miaka 2 imebaki kwa hii serikali ya Ruto, at least Wakenya wapate afueni. Sasa Raila baba yetu, tunakuomba, tumeshukuru mambo umefanya, ingia pale ubadilishe katiba kwa nini mambo kwa muda mchache, lakini ukaa ukielewa president ya Kenya ukisha toka uweke Matiang'i mkono akuwe president ya Kenya, hivyo tu.
Wacha nikwambie, hatujafurahia.
Sijafurahia.
Wenye wamefurahia wacha wafurahie, lakini majority ya watu wengi hawajafurahia.
Tumbo zao.
Na kitu yenye nitasema ya kwamba Ruto na Raila 2027 waende nyumbani,
Waende 27, waende.
wanaenda wote nyumbani.
Kuna maviongozi
Saa hii tunakuja na slogan nyingine. Saa hii mambo ya kuchezewa na wanasiasa, watu kuchezewa, tumejua sisi kama vijana hatuungi hiyo vitu mkono.
paka na panya, ndio
Vijana saa hii wengi walikufa, hatujai jua wengine hata walienda wapi.
Kabisa.
Saa hii hata vijana hawana makazi. Saa hii hata SHA haifanyi kazi.
Ifaji
Alafu wengine wanaenda kushangilia hapo ati Ruto ameungana na Raila.
watu wanatangulia huko, watu wananga hii, wananga hii,
Hiyo ni hao, wacha waungane, maana tunajua hii ni kawaida, wanaungananga. Lakini raia sisi tunabaki tukiumia.
tunaumia tukuwe
Tunabaki tukiumia saa hii. Wengine hata saa hii hawana majob, lakini wengine saa hii wameenda kusaini mapesa huko. Wamesahau wananchi. Wacha nikuambie saa hii tushajua, na wacha niwaambie tu vijana, msikufe moral.
Mtakufa, mwache hiyo pesa yenu hiyo. Iwe
Ndo tumeanza na tushajua watu wenye wanajitakia hii Kenya, maana tumeangalia ma elections zenye zimekuwa kuanzia 2013, kuanzia 2007, kuanzia 2022 na 2017.
wenye wanajipenda.
Tumeona hii Kenya inanga opposition. Opposition akishindwa anaenda kuungana na serikali. Sasa hii ni kumaanisha hata hakuna haja ya kupiganga kura, maana kama tutapiga kura alafu ule mtu mwenye tunataka atutetee ndio anaungana na serikali, ni kumaanisha sisi kama raia hatuna chetu.
Hakuna anaungana na mwizi, anaungana
Sisi kama vijana, wacha tubaki opposition, wacha tubaki opposition. Na watu wenye wanasema ati kama hatuungani nao tutoke tuende, hatutoki hakuna penye tunaenda, tutabaki kwa hii Kenya na tutakosoa hii serikali kabisa.
kabisa. Tunaenda wapi
Na wewe Ruto, wacha nikuambie penye uko saa hii, ukae ukijua chuma chako kiko motoni.
kabisa? Ye niko motoni,
Usifikiri venye ati umeungana na Ruto na Raila ati sasa atakuokoa sana. In fact hakuna penye atakuokoa.
mwambie yake, hata yeye mwenyewe atajionea
Hata wakale wenzako hawakupendi.
kabisa sana.
Watu wenye wanakupenda kwa hii, watu wenye wanakupenda ni hao watu wenye wamekusurround, hao wakina Raila, hao watu wenye umewaleta hapo wenye wanakula na wewe.
Maviongozi yake huko, mabwanyenye wakora huko, hao mabwanyenye wanakula nao.
Lakini sisi kama raia tunaongea sauti moja, na hiyo sauti ni hatukupendi na tutakutoa hapo.
Sisi wa Raila 2027
Na kama unafikiri ni mchezo, hata ita saa hii election uone. Si umeungana na huyo Raila, unda IEBC saa hii, alafu twende election uone kama utabaki hapo.
wataenda 2027. Sisi tuko na wavijana, tutapea viongozi.
Unajua hii mambo ya kasumba ya wazee ya kusema sema hapa ati tu, sasa ati mambo ime, wacha nikwambie nyinyi wazee ndo mnatupotosha kwa hii Kenya.
Tuko na Baba Wino, tuko na Raila yake imeisha, enda kiendanga kabisa.
Amuoni mbele, munaona hapa.
Hao ndio watauza hii Kenya yetu
Amuoni future, munaona tu hapa. Munaangalia hapa, munaona tu ati mambo iko sawa. Sisi kama vijana ndio tunaangalia maisha yetu ya kesho, tunaona maisha yetu inaharibika na nyinyi wanasiasa wa kutusumbua hapa Kenya.
sisi, hakuna mtetezi mwenye atatutetea, hakuna kabisa. Wametusumbua miaka mingi.
Wacha nikwambie, next election Matiang'i penye huko sasa, anza kuwa prepared na ukuje ututangazie msimamo.
Hey!
Hii mambo ya kuongelea chini ya maji uache.
Ya maji wache,
Sasa kuja utuambie life unataka kuwa president.
atokeze, atoke.
Tunaona wewe sasa ndio tulikuwa tunaongea na sasa tutakupea hiyo kiti, wapende wasipende.
Kwa mtandao
Wenye watakunywa sumu wakunywe, wenye watameza wembe wameze, wenye watakula nini wakule, lakini sisi ni wewe tutapea kura.
atoe kabisa
Maana tunaona tukikupea wewe at least utaangalia maslahi ya vijana.
kabisa. Tumechoka na sisi wakora, ndio tumechoka na mabwenyenye wakora, mabwenyenye wakora.
Vijana wengi saa hii hata kama kungekuwa na watu wenye wangekuwa wanaangaliwa saa hii ni vijana. Maana vijana ndio walitoka kwa barabara, ndio Raila akapata hii saa hii. Angesema 80% ya hawa hizi ministrations zenye nimeona zikipeanwa vijana wapewe. Hakuna kijana mwenye amepewa.
Hakuna mtu mwenye hata kazi hapa, hakuna mabwenyenye wakora.
Kijana ni hawa venye ninaona saa hii watu wenye wamewekwa kwa hiyo ministry wengi saa hii ni wajaka, wazee, hata Waluya sioni. Alafu nimesikia kitu ingine munapanga kwenda kutoa kiti ya spika. Wacha nikuambie, jaribuni muone.
Shindwe
Jaribuni tu kutoa spika huyo, ndio Muluya tumebaki na yeye kwa hiyo government. Sahii mumedanganya Mudavadi, mumepeana hiyo kiti yake Raila. Sasa mnataka kutoa spika, toeni yeye, toeni yeye tu, jaribuni mumutoe tu hiyo Wetangula, ndio mtajua ako na watu, ndio mtajua sisi Waluya pia tunakuanga na sauti, tunakuanga na sauti. Wacha niwaambie jamii yetu ya Mulembe ya kutoka huko Western, tushikane sahii, tukue kitu kimoja. Hii mambo ya kuchezewa kama tishu na kutumiwa na watu wa kujitakia peke yao hatutaki. Maana sahii tumeona sahii venye wanaongea vibaya kwa Waluya, jamii ya Wajaluo inaongea vibaya kwa jamii ya Waluya, inasema tukitaka tutoke hiyo ODM. Wacha tuwaambie tunaenda kutoka hiyo ODM na 2027 mutaona kivumbi. ODM haitakuwa na chance Western, itakuwa tu na chance huko Nyanza. Na sasa tunajua Wakisii wamewatoka, maana wameshajua nyinyi ni watu wa kujipenda, hamupendi watu wengine, alafu mkipata kitu kidogo mnaongea vibaya kwa watu wengine. Mumesahau hao watu wamekuwa na nyinyi wakati wa maandamano, waliandamana na nyinyi. Wakati Raila anapigwa vita tunaongea sauti moja, lakini sasa hivi venye tumekuja ati Raila ameingia kwa serikali, mnadharau Waluya, mnadharau Wakisii, mnadharau mpaka kura za Wakamba. Mumesahau Wakamba wamekuwa wakipigia Raila tamu tatu na Raila hakui president. Wacha niwaambie 2027 chuma chenyu kiko motoni, Ruto na Raila nyumbani.
Ya.
Agwambo Odinga, kesho niko na sherehe juu yako baba yangu. Rudi nyumbani. Sasa fanya kazi. Number one. Hiyo kitu inaitwa Ashama Isa. Baba, hiyo kitu toeni nje. Mulete NHIF yenye ilikuwa. Ya pili, sisi ni maskini tunazaa usiku na mchana. Medical ukienda bibi akijifungua normal 5000. Operation sijui 10,000. Baba toa hiyo, juu mimi bado nataka kuzaa. Baba toa hiyo. Baba toa hiyo. Tukitoka hapo, Agwambo, serikali kwa nyumbani. Sasa ishaungana. Wote vile walikuwa wanalia ati ngenge bodi. Agwambo fanya kazi. Kioko manana, fanya kazi. Raila, wewe kenye utasema, sisi tuko nyuma yako. Hata ikifika 2027 uamuzi yenye utatoa, unasimama, mimi nakupigia kura. Ukisema kwamba tuna support Ruto, akaoyo napiga. Umesikia baba? Sasa hii Kenya huwezi kuja una threaten serikali, una threaten president, atusiai kuja sijui mahali wapi. Bwana, nyinyi hamjui president kusema nini bwana. Muulize, sisi ndio tumezika watu wenye wamepigwa kwa maandamano. Mtagongwa, mtagongwa kama dramu ya haleluya. Mjaribu kuthreaten ati mna threaten president ati sijui nini. Unajua mimi sitakuja kwa barabara, lakini president ako na serikali yake. Mtapigwa. Mtapigwa mpaka mtaamini. Raila Amolo Odinga, Ruto Amina. Fanyeni kazi. Saa hizi hakuna sufuria taweka kwa kichwa. Saa hizi hakuna maandamano tutaenda. Nasikia wengine wanalia ati sijui sisi tumebaki ati kama watoto mayatima. Kwani Raila ni baba yenu? Yaani ufanye kazi, usingoje Raila kuletea chakula kwa sahani. Usingoje Raila achukue chakula kuletea kwa sahani. Raila kuna familia yake. Jaduong, chunga familia yako. Wacha sisi tufanye kazi bwana. Hata Biblia inasema mwanaume ambaye anatoa jasho ndiye amebarikiwa. Sio kwamba unategea mtu ati Raila ametuuza, amekuuza nini? Ulikuwa unataka Raila kufe ama Raila uwe Ruto? Unataka Raila uwe Ruto ndio mjue Raila ni mzuri? Yu Raila ameanguka, muongea vibaya hapa.
Nakula mbuzi.
Mmekula mbuzi. Alafu saa hizi mliopata Raila ameungana na Ruto jana. Mmenyamaza. Nyamazeni kabisa. Pumbavu nyinyi. Raila Amolo Odinga. Sisi tunangojea mwelekeo wenye utatupea. Kama ni William Samoei Ruto president wangu, tutapigia. Wenye wataki wahame.
Wameze wembe.
Wenye wataki wahame Kenya. Lakini ukipinga baba, mimi Kenya najua kuna wengine wanapiga mdomo hapa na hata kura hawana.
Ikifika election mbio washapanda gari hapa kwa Gambo Koleny, wanaenda nyumbani na makura zao. Alafu wanaanza kuja kusema ati sijui ngenge nini. Raila, timu kama uko kwa serikali, sasa panga kazi baba. Kego na Simba. Gomo serikali. Gomo yugi woyo. Panga kazi. Usiogope. Yuo iko woyo. Oteringenye. Panga kazi. Nataka tuseme hivi ya mwisho. Tunataka hivi. Kairo anasimama governor Nakuru County. Mheshimiwa Kairo, usirudi nyuma. Ng'ang'ana. Mimi kura yangu number 1, andika ya Gwero ni yako. TM, kiongozi wangu wa Nakuru East, bado niko na wewe. Fanyani hivi. Nikimalizia story ya Brayo, ninaomba mfuatilie maneno kabisa. Mheshimiwa Gikaria hapa penye huko, ninakuheshimu kama baba wetu wa Nakuru East. Kairo, mkiwa na Nyagodhie, Arama, ninaomba mfuatilie hiyo story. Huyu mama halali, huyu mama kuna uchungu, lakini mimi kenye najua hamjachoka, hamjachoka, endeleeni hivyo. Na ninapongeza bunge la wananchi Nakuru, tukiwa na chairman kiongozi mwenyewe. Nataka niseme hivi ya mwisho, Bolo, unataka senator Nairobi, wewe ni mtu yangu, big up bro, sirudi nyuma. Raila Amolo Odinga mwenyewe aliongea juzi akasema mtu mwenyewe hajachoma hata njugu, anataka governor Nairobi. Babu relax. Baba Raila Amolo Odinga anapanga kazi. Mimi mama yangu alizaliwa, mimi nikazaliwa nikapata story ya Raila iko. Mama amekufa, baba amekufa, lakini bado niko na Raila. Hata mtoto wangu namuonyeshaka baba ndio tinga. Baba angekuwa mnyonge saizi angekuwa wameshapotea na yeye. Wamejaribu kuua mara ngapi? Wamejaribu kuua Raila mara ngapi?
Kumbe unakuwa na watoto.
Hey! Hamwezi kaa hapa mnasema ati Raila. Kwani mnataka Raila aende uwe Ruto ndio mfurahie? Raila, fanya kazi. Na kusifu ya mwisho. Ukako na Simba. Turingi nyagombo engineer. Onya nyango koro tiji. Serikali koro mariba.
Nauliza, hii ndovu kitambo iwe kuna watu walileta hii ndovu, waliulizwa ya kwamba hii ndovu inaenda kukatwa nusu kwa wengine, kama sivyo tunaanza kuturumiana. Ni kama wakati Gachagua alikuwa anatolewa. Gachagua alitoka kwa watu, ilikuwa Gachagua huyu ambaye amepanga kutoa Gachagua aende mpaka kwa wale watu ambaye walimpigia kura, awaambie huyu amenikosea, ndio wale watu watoe uamuzi ya kwamba huyu mtu anastahili kutolewa. Vile vile na hii ndovu ambayo ilikuwa inakanjwa jana, hii ndovu kweli inakanjwa bila wenyewe kujua ya kwamba hii ndovu inakanjwa kivipi. Sasa baada hii ndovu imekanjwa, sasa sehemu ya nusu hii ya ndovu, hao wenye hii ndovu lazima wakuulize wapi ndovu ingine, utawauliza aje? Ndugu yangu, utawauliza aje? Utawajibu aje?
Wakae nyumbani.
Hata Biblia yasema usipotoa chaso hata usikule. Sasa wewe unakata ndovu kwa wale ambaye hawakutoa jaso ya hiyo ndovu. Mimi nilishangaa jana, lakini ikasema Kenya ni Kenya na Kenya ni ya kuturumu katiba. Hata mwenye anasema alitengeneza katiba anaiturumu Kenya. Mimi ni nengesi wa Kenya na viongozi kwanza sana sana wa Kenya wale ambaye mnapiga kura. Mtu akisimama kiti cha uongozi kama rais na ashindwe, anastahili kwenda nyumbani, asikuje tena kuuliza hii kiti mara ya pili. Hii katiba yetu ifanane kama ile ya Amerika. Wale wamesha shindwa, mtu kama ameshindwa aende akae nyumbani, lakini akirudi tena kwa serikali ukuja kuweka handshake, hiyo haileti sura yeyote.
Ni ukweli hii serikali imeonyesha ya kwamba imeshindwa uongozi. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Hiyo ndio ukweli mpaka Mungu anachua. Kwa sababu hakuna vile unaenda kukanja ndovu ya watu wenyewe wakiangalia ukiikanja kimatarao kwa wengine ambao hawakutafuta hii ndovu.
Na wewe pia unajua serikali bila Raila si serikali.
Mimi kama mtu ambaye nimetoka katika UDA constituency yangu ya Bomachoge Chache, mimi unafikiri nitaangalia kivipi kwa hii ndovu ambaye tulitafuta? Sasa sijapata hata ngozi, hata ngozi ya hii ndovu sijaipata. Imekanjwa, imepewa mtu mwingine ambaye hakuitafuta. Wacha matarao bwana, hiyo ni ukweli, wacha matarao. Uongozi ni kitu ambaye kinakuja na kuisha, tukubaliane, ni kitu ambaye kinakuja na kuisha. Lakini kama vile uliita huyu mwenzako mkuja kusaidiana, tunataka kitu moja huyu mwenzako afanye hivi. Mambo anaitwa saa, madaktari wameikemea, si sawa. Wananchi wamekataa, si sawa.
Kabisa.
Kwa hivyo saa itolewe. Tunataka NHIF irudi. Tunataka mabadiliko kuwe mingi, lakini nje kabla hii mabadiliko kuje, hii ndovu kweli uliikanja chana, uliuliza wenyewe. Mimi nikiwa moja yao kutoka Bomachoge Chache, mbunge wangu anaitwa Alpha Miruka, UDA. Alpha Miruka bwana, naonanga mnakaa na Emerald pale Citizen, unakubali ndovu ambaye tumetafuta ikanjwe kwa watu ambao hawakutafuta hiyo ndovu? Hapana, hapana bwana, hiyo kitu nataka na wewe urudi nyuma kabisa, useme hii ndovu sisi hatujakula hii ndovu. Kwanza kabisa sijapata barabara mzuri kwangu, sijapata stima kwangu, shule zangu ni chafu. Nilikuwa nataka industry ya ndizi sijapata. Bwana Osoro, wewe ni mbunge wangu wa karibu, Salvanus Osoro. Wakati mnakubali hii ndovu kukanjwa, nyinyi mmejiulizwa hii ndovu itakanjwa hivi ama ilikanjwa matarao? Kwa hivyo tunataka hivi, tukianza mambo uongozi kama hii, hatuwezi enda mahali pengine. Hakuna vile unaleta mtu mwenye hakushughulikia hii uongozi umukuje muweke katika kwa hiyo uongozi, na wale ambaye tulishughulikia hii uongozi tukiwa tunaangalia, hiyo ni kama unatuturumu. Hii katiba inastahili kutengenezwa. Mtu wowote akisimama katika kiti cha urais akishindwa, huyu mtu sauti yake na kila kitu yote kinaenda mpaka nyumbani kwake, akae huko atulie. Kama ni mawaida anatoa akiwa nyumbani kwake, si kwenda kutafutiwa kiti pale, msaada ya watu na watu hawa hawana kazi. Angalia, mimi naona tena ni wasee wanaendelea kung'ang'ana, bado naangalia kuona ni wasee wanang'ang'ana. Mking'ang'ana wasee, vijana mnawaacha wapi? Na hii serikali ya Kenya Kwanza tuliweka vijana kuwa mstari wa mbele. Sasa hawa vijana tulikuwa tunawatanganya. Kwani tulikuwa tunawatanganya? Kama tulikuwa tunawatanganya, tunastahili tunajisuru, tuende election, wananchi wachague mwenye ambaye wanapenda. Mimi na si wananchi paki kuwa united, nyinyi mkuwe kimoja. Watu wachache ambaye wanakula vizuri wanatuongoza kimatarao, wasikuje kuwa kutuongelea juu yetu. Sisi ndio uamuzi, kwa sababu katiba inatupea sisi ndio watu wa kuongea, watu wa kuamua. Kwa hivyo tuchukue vitambulisho. Kila ukiona hata ndugu yako hata jirani yako hana kitambulisho, jaribu achukue kitambulisho, akuwe tayari na tupige kura 2027.
Tupee mtu mwenye ambaye si mwenye siasa ambaye ya kutusumbua. Mtu kama Fred Matiang'i tuliona kazi yake ni mzuri, kina Natembeya kule kazi yake ni mzuri. Tukiangalia kuna watu siasa yao ni mzuri, uongozi wao ni mzuri unaonekana. Si tuchague mtu akifika anaenda kukaja ndovu ya watu wengine bila kuchuuliza hao watu, hii ndovu nimeona niichinje na niipeane kule.
Saliwa napata Raila Odinga amesimama urais almost three times, bado anakula handshake na watu ambao wametunyanyasa kama vijana.
Kabisa, watu wametunyanyasa, mwambie
Wewe kama kijana, young people wenye wako university na wazazi wenye wako na watoto university watakwambia hakuna help yenye inaendelea university. Ukiapply help wanakuweka kwa port 1, port 2, port 3, port 4. Mtu ana apply help, semester inaisha hajapata hiyo pesa. University wanasema aje? Wanasema zero balance ndio mtoto wako afanye exam. Alafu unakuja hapa unashangilia ati jana kulikuwa na watu walisalimiana jana sijui. My friend, vijana tuamuke.
ashindwe kabisa.
Vijana sisi ndo wengi, we are the majority.
Wengine waonangi mbele, mwambie
Vijana, we are the majority. Eh? Wazee, they are the minority.
waambiwe
Hakuna kitu watatuambia. 2027 kuwa na kura, kuwa na kitambulisho na ukuwe na kura.
kabisa, mkuwe na kitambulisho, mkuwe na kitambulisho na kura
Hiyo ndio silaha ya mwananchi. Democracy. Kenya is a democracy.
kabisa.
Hii Kenya si nchi ya kidikteta. We are living in a democratic state and therefore as a young people lazima we need to wake up from our slumber.
Tukuwe
Lazima tu kupiga kura. 9 million votes za vijana si kuingia kwa ballot kwa sababu 2022 kulikuwa na registered voters almost 22 million.
ilienda wapi?
Out of the 22, 9 million voters hawakupiga kura and they are the young people. Mmeona venye tumeteswa, mmeona venye tumekandamizwa, mmeona venye tumeuliwa na bado mnapiga makofi, mnasema ati mtu amekula handshake na mwingine.
Tumeuliwa, watoto wetu wako wapi? Ndio bado mnapiga tu makofi, wajinga hawa wakora kabisa, watu wana
My friend, we kijana uko hii Kenya for more than 40 years. Huyu mtu anakula handshake ako hii Kenya for less than 5 years. We na yeye nani anaishi Kenya mara mingi?
atoke kwa Ruto.
Eh? Hii ni system, ile system walikuwa wanaongelea. They were talking about the system and now they are doing the same. Eh? Hii ni system yenye walikuwa wanasema ati system inatukandamiza. The same same system walikuwa wanasema inatukandamiza, sasa hivi inakandamiza nani? Vijana. SHA, hii kitu inaitwa SHA, the thing nili apply online lakini sioni ikienda through.
Ni kupora wana Kenya, hiyo ni kupora.
SHA haifanyi, HELB haifanyi. Waliambia watu wa bodaboda, mama mboka ati watafanyiwa mambo yao.
Ati mambo ya ajira
Sasa hizi bado tu wanakula ujeuri yao. Sasa kama wewe ni mtu wa bodaboda, wewe ni mama mboka, bado unapiga makofi eti mtu amekula handshake.
watu hata
My friend, sasa hizi Kibaki alikuja na idea ya Vision 2030.
wakufa na shida
Tangu Kibaki atoke, Kibaki by then mimi nimesoma enzi ya Kibaki na tulikuwa tunalipa pesa kidogo sana high school.
ambiwe
Mimi nisoma Mukumu Boys High School. Tulikuwa tunalipa pesa kidogo sana. Sasa hizi mtoto wa academy anashindwa mzazi kulipa school fees, PP1, PP2, PP3, hiyo upuzi yote yenye imeletwa na hii system mpya. Mzazi anashindwa kulipa hiyo school fees ya mtoto wake mdogo. Utaweza kulipa school fees ya university kama hakuna system inawaka?
kabisa.
Eh? Vijana sisi ndio the future of this country and therefore we need to wake up from our slumber and say no to dictatorship.
Sana
Tuseme ukora imeisha. Raila Odinga mimi nimempigia kura 2017 kwa sababu alikuwa jamaa mzuri, vision yake ni sawa, lakini miaka ikienda unaendelea kuchanganyikiwa.
ange
Na venye waliongea na Ruto jana wakakula handshake, hiyo ni sawa. Politically, ukisoma political science utaona hiyo ni political psychology, walikuwa wanajaribu kucheza na sisi akili zetu. Sisi tushawaona mbele yao, si eti mzee ndiye hawawezi waona, lakini mimi naweza waona kwa sababu nimesoma political science nikiwa university. Hakuna kitu utaniambia. Tuliona hiyo psychology yao jana na tuliiona before hata ile AU. Tulikuwa tushaona kuna dalili, kuna symptoms.
dalili hapo, dalili
Unajua ukiwa na HIV uko na ukimwi, ukienda kupimwa uambiwe you are HIV positive, usipishane na daktari, anza dawa.
kabisa, anza mapema
William Ruto ashaambiwa na Wakenya ako na symptoms za HIV ya kisiasa, aanze dawa, akashindwa kuanza dawa.
Sasa kama ameshinda kuanza dawa anaanza kutumia Septrin na Panadol kutibu HIV. My friend, you're just wasting your time. Hawezi tibu HIV ukitumia Panadol. Hawezi tibu HIV ukitumia Septrin. Anza kumeza ARV. Anza kuingia kwa system ya ARV. Hii ni ile kitu tunaita time bomb na italipuka 2027. Vijana tutaungana na watu wa mlima na Wakamba na Wakisii na Waluhya kupeleka William Ruto na vikaragosi wake nyumbani, whether they like it or not, tutawapeleka nyumbani, eh?
Apelekwe, apelekwe, aende.
Mimi nimepika siasa ya university, hakuna kitu utaniambia. Tutapeleka William Ruto kama atakuwa na Raila Odinga, bado tutawapeleka tu nyumbani.
Apelekwe nyumbani mapema, asubuhi mapema.
Pika statistics sasa ya kura. Najua unaweza ongea na hamna kura.
Apelekwe, apelekwe,
Pika hesabu ya kura sasa. Angalia mlima ilimpea William Ruto kura ngapi? 40% of the votes yenye alipata 2022 ilitoka kwa mlima. The other percentage akatoa Western, akakusanya kidogo Nairobi. Nairobi hatapata hata 10%. Na Nairobi ndio iko na kura mingi. Vijana wa Nairobi hawawezi mpea kura.
ambiwe apelekwe nyumbani,
Tunataka kuangalia hivi. Hii muungano yenye inakuja mpya hii, kuna mawimbi inakuja.
pelekwe aende, aende ause kuku,
Kuna mawimbi yanakuja. Muungano hii ya Mzee Matiang'i, Natembeya, Kalonzo Musyoka na hao watu wengine wote, tunataka watupee mtu mmoja, wasianze ujinga ati huyu na huyu na huyu. Tunataka mmoja. Wakishatuletea mtu mmoja, huyo ndio jamaa asubuhi na mapema 75% of the votes yenye itakuwa count, itakuwa almost 25 million votes yenye zitapikwa kwa sababu registration ya voters itakuja almost 25 million. Mtu mpya mwenye atakuja naona akipata over 75%. William Ruto na Raila Odinga ukipiga hesabu yao ukiweka pamoja hawezi fika 20%. Sasa ukiwa kama kijana usikuwe na unalia ati oh tutasijua kura ndoko ndoko hizi zenye zitatoka hapa na pale haziwezi pea William Ruto kura.
waende wause
Na najua maybe ako na mindset ati anaweza tumia IEBC impee kura. My friend, hauwezi ipa more than 20% tukose kujua. Hautaipa more than 20% wa Kenya kama wamekuangalia TV ati wewe ni William Ruto. Haitawezekana. So William Ruto akaye akijua ya kwamba it's time for him to go home.
hai nimeisha, akose kupanga,
Apange handshake, asipange handshake. The thing is vijana washaamua. Atununulie maziwa, atununulie asali, tumeamua tunampeleka nyumbani.
mumpeleke
Asante.
Kampeni Uhuru Kenyatta, nikafukuzwa hii kiwanja inaitwa Nyayo Garden na Lee Kinyanjui nikifanya kampeni, nikaambiwa toka hapo uende. After hiyo ndege ilichukuliwa na Susan Kihika na Mheshimiwa Gikaria, wakaniambia watanisaidia kusomesha mtoto wangu, hawakunisomesha. Mimi wakati nirudi kwa nyumba nikapata watoto wananipiga vita, nimepewa pesa ya kusomesha wale watoto kulingana vile media yenyewe iliongea pale katika roundabout ya Queen Camp. So ni kitu mimi nasema hivi, kama tutakuwa tunafanyaga handshake na ule viongozi tunapigana na wewe, hata nyinyi wa mko hapa ground mliona jana tu wakati ya Uhuru Kenyatta mkaona, wakati ya Kibaki mkaona. Tukae pia sisi kimoja, wale wakiongea siasa zao, angalia, soma soma kabisa, hao watu wanatupigia tiliki. Nakumbuka nikiwa hapa Furaha, huyu Mudavadi mwenyewe, Mudavadi na Wetangula walikuja Furaha na Raila Amolo Odinga. Mudavadi akasema Ruto ni mwizi, mpaka ipoti ya stima hizi mnaona ya kukorogewa ni ya nani? Ni ya William Ruto. Nakumbuka huyu kiongozi aliye amepewa uongozi wa Joho alitusi William kabisa, mpaka mimi mwenyewe karibu tunalia machozi. Hata mmoja alikuwa hapa Masebe wakati Raila uchaguzi ya mwisho, yani kampeni ya mwisho ya Raila Amolo Odinga, hao watu walitusi President William Ruto kabisa, mpaka unaona miaka yako yote, mpaka wewe na mimi tunaweza pigana juu ya watu wawili, lakini saa hii wako pamoja. Mimi uniangalie, mimi nikuangalie, wakiongea waongee, lakini vote ni wewe, your choice, na kiongozi mwenye hata kudanganya.
ambiwe.
Mimi mwenyewe unaniona vile nimefaa namna hivi na hustle. Sawa, ikifika tu semester hivi ya mtoto kusoma shule anafukuzwa. Sometimes naomba pesa. Mimi mwenyewe amenisaidia ni Samuel Alama, alinisaidia sana na hiyo kijana yangu. Tamu ya kwanza akaniokolea. Sasa nikiika nikaenda kwake na makaratasi yangu hiyo ya chopa, nikaonyesha wale watu, huwezi ingia pale ndani na wewe ule umekuwa kiongozi atuingie pale ndani. Walikataa niingie. Nikamwambia hapana, mimi ni kiongozi wa enye nimefanyia Uhuru Kenyatta, nisaidieni mtoto wangu asome. Nikamwambia leta detail, nikawapea detail kila kitu, wakapiga picha hiyo kwa kitu. Sasa akaniambia ati akujui. Sasa anijui na ndege yangu inafanya namna hivi. Hata ni leo hii niko na makaratasi, Mungu anajua.
Ni vile nimewacha hiyo makaratasi, nimesema kwani mko hapa? Hata nimeambia huyu makaratasi yangu hiyo nimekuita hapo kando, utanisaidiaje nifikia watu ili mtoto wangu amalize mwaka na bakia mwaka moja wa university, ili tukisema ni kusaidiana, wale wanasaidiana kifedha, wanasaidiana. Mnaona juzi walienda mpaka AU wakiwa wa friends, lakini mimi na yeye tunapigana hapa. Kwa hivyo nilikuwa naomba hivi, hii handshake wacha ikue yao, maisha inakuwa double saa hii, maisha yako inakuwa double juu pale hakuna pesa itatolewa, maisha inakuwa double. Sasa tuangalie aje, tukae tu double, lakini miaka inakuja hiyo ina 2027. Msipiganishwe na jamii na watu wawili, mimi nasema ni jamii wawili wale, msipiganishwe, tukae kimoja, piga kura yako, enda nyumbani. Hata wapigane pale pale kwa bunge, Chebukati apigwe hiyo vile likipigwa rugu. Saa hii jana nimeona mwenye kupiga rugu ako pale nyuma ya bustani ya William Ruto akienda handshake, na yule yule anapiganisha wewe ati wewe ni mbaya kwangu. So mimi naomba hivi 2027 na saa hii tumeanza sasa hadi siku ya jana, wacha wakule juu hakuna mageuzi ingine kwa pale, wamekubaliana. Mimi na yeye tukubaliane kesho na kesho kutwa tuwe kitu moja na tuwe jamii moja ya chini na wale wakuwe jamii moja ya juu. Sina mengi, ni tuwe tu kimoja Kenya mzima.